Wapenzi wafuatiliaji wa semina hii ya mtandaoni inayohusu habari za siku za mwisho ambayo tumeipa kichwa cha somo cha swali kwamba je, hizi ni siku za mwisho? Nawakaribisha tena usiku wa leo kwa ajili ya sehemu ya mwisho kabisa ya fundisho letu, na nayowakaribisha si mwingine ni mchungaji Engineer Ray Seng'enge kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God Dar es Salaam International Church. Kanisa la TAG DIC kwa kifupi liko mtaa wa Samora katika jengo la kitega uchumi la shirika la bima la taifa. Tunaposema hivi, wakati mwingine inakuwa ni vigumu mtu kuona kwamba jengo hili liko wapi. Ni karibu kabisa na Wizara ya Nishati na Madini, na vile vile kwa upande mmoja chuo cha usimamizi wa fedha. Nakushukuru sana kwa kufuatilia, kwa wale ambao umefuatilia toka mwanzo hata katikati semina hii, lakini nikutie moyo kwa wale ambayo umekosa baadhi ya mafundisho kwamba mafundisho haya yote yanapatikana toka mwanzo, yanapatikana katika YouTube channel ya kanisa la TAGDIC, na ukitaka kuingia kule unaweza ukatype tu DIC Posta, maneno mawili ya DIC Posta, na tayari utakuwa umeingia katika ukurasa huo au katika page hiyo ya YouTube ya kanisa. Sasa katika somo letu, lengo hasa kubwa lilikuwa ni kukupa wewe kufikisha mahali ambapo unaweza ukaona angalau ukaweza kujua wewe mwenyewe kutokana na fundisho kwamba je, inaonyesha kwamba hizi ni siku za mwisho au la. Yaani jibu la swali lile ulijibu mwenyewe. Ninataka kuamini kwamba kwa jinsi tulivyokwenda hatua kwa hatua itakuwa imekupa picha ya kwamba tuko wakati gani. Sasa leo katika hitimisho nataka niseme labda jambo moja au mawili ambayo ni ya muhimu sana. Kila wakati tunapotafakari kuhusu somo hili au jambo hili linalohusu wakati wa mwisho, kukumbuka, kwa sababu wakati mwingine kupitia fundisho, tunapofundisha kwa sababu muda ni mfupi, inawezekana ukafika mahali ukajiuliza maswali mengi zaidi kuliko hata uliokuwa nayo mwanzoni. Lakini kuna mambo ya msingi ambayo unaweza ukazingatia na hayo yakakusaidia kama vile kufanya furushi la fundisho hili likawa limekamilika. Leo nitasoma mistari michache kutoka katika Injili ya Mathayo mlango wa 24, sehemu ambayo tuliisoma pale awali tulipokuwa tunaanza kuangalia kipengele cha dalili, kwamba ni nini dalili za kurudi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo fuatana nami ninaposoma wakati huu kutoka sura ya 24 kama nilivyosema ya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, na nitaanza kusoma mstari wa 32. Nitasoma katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Biblia inasema, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonayo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu malangoni. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa Na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu, na kadhalika na kadhalika. Lakini kimsingi mambo niliyokuwa leo nataka kwamba tuhitimishe kwayo yanaangaziwa katika mistari niliyoisoma. Jambo la kwanza ni neno Bwana Yesu alilolisema kuhusu dalili. Tumejifunza dalili ili tuweze kuona kwamba je, dalili tunazoziona zinaashiria siku za mwisho, na dalili ambazo tumeziangalia si chache, kwa sababu niligusa kidogo masuala ya vita ambayo yapo samahani, niligusa kidogo masuala ya vita ambayo yamekuwepo katika miaka hii michache, labda kama miaka 3, 4, 5, na dalili za vita. Kuna mambo ambayo yametokea ambayo yamekuwa ni dalili za vita mbaya, kama wakati Korea ya Kaskazini wanavutana na Marekani, dalili ile au tetesi lile lilikuwa la vuguvugu kali. Na hata juzi wakati Iran ilipoanza kuvutana na Marekani, sasa unajua meli zinapigwa, hiki kinatokea, vitisho vinazungumzwa kwamba tutawafundisha, tutawapiga kipigo ambacho hakuna mwanadamu ambaye kupigwa toka kuumbwa kwa dunia. Kwa kweli ilikuwa sio tetesi rahisi sana, lakini bado haikutokea kwa sababu ilikuwa ni tetesi. Nimezungumza kuhusu dalili zinazoendana na mambo ya teknolojia kama mambo ambayo yalitabiriwa na yalizungumzwa na Daniel kwamba maarifa yataongezeka. Tunazungumza sio kwa urefu, lakini kuonyesha kwamba kuna mambo ambayo yametokea. Sasa dalili hizi Bwana Yesu anasema hivi katika mistari tuliyosoma, kwa mtini jifunzeni mfano. Wakati huu Bwana Yesu alikuwa yuko eneo lile la hekalu alipokuwa anazungumza habari hii na katika mlima ule Mizeituni. Sasa anazungumza, ninaona kama walikuwa wanapita katika kutembea huko anazungumza, anaona sasa mtini ambao umeanza kuchipua, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa spring ndio inaanza. Ni wakati katika nyakati za au majira ya wenzetu, ni baada ya baridi kali, sasa kunaanza kuachia na mimea inaanza kuchipua. Kwa hiyo anawaambia kwa mtini jifunzeni mfano. Na kwa hiyo katika maana ya neno hilo kama lilivyosemwa, kabla hatujaenda kwenye tafsiri nyingine nyingine, lakini maana yake ya msingi ni kwamba ameona mtini na anasema kwa mtini jifunzeni. Mnapoona tawi lake limeanza kuchipua, mnajua kwamba huu ni wakati gani au majira gani. Kwa hiyo Bwana Yesu alisisitiza kwamba tunapoona dalili zinatokea, basi tujue kwamba Bwana wetu yu malangoni. Wapendwa watu wa Mungu, dalili tulizoziangalia na mambo yanayotokea sasa hivi pale Mashariki ya Kati na mambo yanayotokea pale Yerusalemu na mambo yanayotokea pale penye eneo lililokuwa na hekalu la Solomon la kwanza na hili lililojengwa la pili, mambo haya yote na tetesi zinazosikika na magonjwa yanayoibuka na mambo mengine kadha wa kadha, kwa sisi wengine tunaona ni dalili thabiti kwamba kwa vyovyote vile dunia inaelekea ukingoni. Sasa hatuwezi kusema miaka 5, 10, 20, 30, maana najua kuna wengine ambao wana hamu ya kupata mwalimu atakayewaambia jamani, ni miaka 15 tu, baada ya hapo hakutakuwa na kilichobaki hapa. Hapana, Ndiyo tunapokwenda katika pointi ya pili aliyoizungumza Bwana Yesu, akasema, walakini kwa habari ya siku ile hakuna anayeijua. Hawa wanaokaa wakati mwingine wanajikusanya kwenye makanisa au mahali fulani, wanasema tunangoja kurudi kwa Bwana Yesu. Hayo ndiyo yaliyozungumzwa katika moja ya dalili kwamba watatokea hata makristo wa uongo, na hili tulilizungumza, lakini hakuna anayejua kabisa. Hakuna habari ya siku ile, malaika hawajui, hata mwana hajui, anayejua ni Baba peke yake. Kwa hilo ni jambo lingine ambalo nilitaka katika kuelekea kumaliza somo letu niliweke vizuri. Usije ukasikia kwa sababu umeona dalili basi maana yake anarudi baada ya wiki mbili. Hapana, itakuwa ni uongo na wala sio fundisho la Biblia. Bwana hatujui anarudi lini. Dalili ndio alituambia tukiziona tujue yuko karibu, yuko malangoni. Na kwa hiyo tukae vizuri, tukae vizuri. Ukikaa hovyo hovyo ni shauri zako, kwa sababu dalili zinaonekana. Sasa acha habari ya dalili, lakini kuna wengi ambao wanaondoka na kupumzika yani katika maisha haya hata kabla ya Bwana kurudi. Kwa hiyo ni vema kujiandaa. Na hapa sasa ndio tunapokwenda kwenye point ya tatu Bwana Yesu aliyezungumza, na amezungumza maneno yale kwa uangalifu sana. Akasema yeye atakapokuja dunia itakuwa inaendelea na mambo yake kama wakati wa Nuhu. Watu wataendelea kula na kunywa, baraka starehe, yani pamoja naona sasa hivi, maana sasa hivi dunia imetikiswa, watu wanajifungia mpaka mataifa yale makubwa yamefika mahali sasa hawajui wajifungie au wajifungulie. Yani kwa kweli inakuwa dunia imetaharuki, kuna kitu kimetokea, lakini mambo haya yanakuja na kupita. Majaribu haya, magonjwa na mambo mengine, vita zinakuja zinakuja, watu wataendelea kula na kunywa wakati huu wa kurudi, kama wakati wa Nuhu, wataendelea kuoa na kuolewa. Na Biblia inasema, Bwana Yesu mwenyewe akasema watakuwa wanaendelea na maisha yao kama wakati wa Nuhu, mpaka Nuhu amejenga safina, wanamcheka kwa sababu hakujawahi kuwa na mafuriko katika eneo lile, mpaka Nuhu anafika siku ile anaingia kwenye safina, watu bado wanaendelea na starehe zao, mpaka Mungu amefunga mlango wa safina, mvua imeanza kunyesha, watu wananunua na mwamvuli mwingine. Hawakujua kwamba mambo yamebadilika na kwamba sasa tunakwenda mahali pa tofauti na mahali pagumu na wakati wa adhabu au ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo ndugu unayenisikiliza, nataka kwa kweli nilizungumze hili kwa uzito wote katika moyo wako, kwa sababu watenda dhambi wataendelea sana katika dhambi zao, lakini na watakatifu watazidi kujitakasa. Kama umekata shauri kwamba unataka kuendelea na dhambi, basi lakini ujue Bwana anarudi, na mahali pa salama utakapoweza kupata amani ya kweli katika maisha haya na uhakika wa uzima wa milele ni kukimbilia msalabani kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na kama wewe ni umeokoka, umempokea Yesu, basi endelea kujitakasa. Siku hizi ni nyakati zile ambazo Paulo alisema siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wasiojali, wasioheshimu hata wazazi. Na tunaona mambo haya kwa kweli kama dalili yakiwa ndio order of the day, ndiyo hali halisi ya maisha sasa hivi, mambo ambayo miaka michache iliyopita hata hapa Tanzania ulikuwa huwezi kuyasikia hivi. Sasa hivi unasikia maneno magumu ya matusi hata kwenye redio, katika maana ya nyimbo au nini zinazosikilizwa na kila mtu, na bado kuna vyombo vinavyodhibiti, lakini mambo haya yameshindwa kudhibitika kwa sababu ni alama au dalili ya nyakati. Tuko siku mbaya. Kwa hiyo usingoje mpaka Nuhu ameingia safinani, wamefunga, mvua imeanza, kwa sababu baada ya hapo hakuna wokovu.
Wale wote hata waliogonga Nuhu, tufungulie, akawaambia sio mimi niliyefunga mlango wa safina, na wote wakaangamia katika gharika ile kama tulivyosoma. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, kwanza ni kushukuru kwa kufuatilia, lakini pili ni kusihi sana ili semina hii tuliyofanya iweze kuwa na maana kwako. Basi kimbilia msalabani, na kama uko pale, tulia msalabani. Ni pana amani na uhakika wa maisha yako ya sasa na ya baadaye. Wapendwa watu wa Mungu, dalili tumeziona, na kwa kweli hizi ni siku za mwisho, na niwashukuru sana, na tutakuwa na semina nyingine. Itangaza mapema, utawaeleza mapema na inahusu nini, lakini nashukuru sana support ambao nimeipata kutoka kanisani, kanisa la DIC walikuwa wakinisihi nifanye vitu hivi, nitoe mafundisho haya kwenye public, kwa sababu mara nyingi sana tunayafanya kwa pale kanisani, lakini niwashukuru sana na kunisaidia katika teknolojia, maana wengi ni vijana, na nikukaribishe tena sana kama mchungaji. Karibu sana DIC, karibu tuweze kushirikiana pamoja katika kusukuma mbele gurudumu la Injili na katika kumngoja Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa usiku wa leo nikuombee baraka za Mungu, nikuombee mafanikio, nikuombee neema ya Mungu juu yako katika maisha yako yote. Ninakushukuru na nikikuaga usiku wa leo, si mwingine ni mchungaji Injinia Ray Seng'enge wa kanisa la TAGDIC, nikisema Mungu akubariki sana. Amen.